Naam, mtazamaji wa Trend TV, kama unakumbuka tumezungumza kuhusiana na video ambayo ilikuwa inamuonyesha kijana ambaye aliamua kutangaza kwamba anamuuza mtoto wake kwa shilingi 1,600,000. Sasa leo tumepata habari kuhusiana na jeshi la polisi limeanzisha msako wa kumtafuta huyu kijana kwa kitu hicho alichokifanya, kwamba ni kinyume cha haki za binadamu, kinyume cha haki za watoto, na alichokifanya ni makosa kisheria kwa ujumla. Kwa hivyo basi jeshi la polisi limeanzisha msako rasmi na taarifa hizo zimetolewa na makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Dodoma kuhusiana na kitendo ambacho huyu kijana amekifanya, kwamba kitendo cha kutangaza kwamba unauza mtoto mtandaoni ni kosa kisheria. Kwa hiyo kijana ameanza kusakwa. Hivyo ndivyo habari zilivyotoka rasmi. Sasa huyu kijana aliposti kupitia ukurasa wake wa TikTok na tumefuata, tumeutafuta ukurasa wake wa TikTok, of course tumeupata na tumefuatilia content ambazo alizokuwa anazipandisha, lakini hiyo content ya hiyo video ambayo inamuonyesha yeye akiwa anauza mtoto ameishaitoa. Umeona? Lakini kuna content nyingine ambazo yeye mwenyewe pia alikuwa amezipandisha zinazohusiana na mambo hayo ya watoto na nini, lakini at the end of the day imeonekana kwamba na inawezekana kwamba alikuwa hajui kwamba alichokifanya kilikuwa ni kosa, lakini amejua kwamba ni kosa baada ya jeshi la polisi kutoa tamko huko mtandaoni. Kwa hiyo ameamua aje aombe radhi. Umeona eh? Maana baada ya kuona kwamba sasa mambo yamekuwa ni ngori, ni kwamba kijana ameamua aombe radhi moja kwa moja. Lakini pia kuna content zingine hapa alikuwa anaziweka za kuhusiana na watoto. Nadhani hii pia aliposti siku hiyo hiyo wakati anarekodi hiyo content ya kuuza mtoto, akaamua rekodi na hii hapa nyingine.
Sikia nani? Fanya yote ila sio kumwachia msukuma mtoto. Tena mbaya zaidi kawe keupe. Kuna yule amekafanya kazi kule.
Yeah, so baada ya mambo kuwa meusi, baada ya mambo kuwa mazito kwa upande wake, maana aliposti akasema kwamba anauza mtoto, hii hapa.
1,600,000 tajiri. Kana figo mbili, akajaota hata meno, yani akajaanza hata kula, yani ni wewe tu, kana shida. Wewe ndio uje na shida. 1,600,000 tajiri, cash.
Yeah, so hiyo ndo video ambayo kijana aliposti kupitia ukurasa wake wa TikTok ambayo imeibua huo mjadala mzito, na mwisho wa siku sasa hivi anatafutwa na askari. Sasa akaamua posti tena video nyingine kwa ajili ya kujitetea, kuomba radhi na kufafanua zaidi kiundani kuhusiana na hilo kosa ambalo yeye alikuwa amelifanya.
Jamani wa Tanzania, nimekuja mbele yenu. Naombeni mnisikilize kwa makini. Kuna video hii hapa. Hii video nimeitoa jana. Nilikuwa na mtoto huyo ambaye ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu. Naona kwenye hii video wengi mmecomment sana, mara oh kaka hujawahi kwenda leba, kaka wewe aweza kuwa ni muuaji, kaka wewe aweza kuwa ni nini. Naomba niwaambie kitu, mimi huyu mtoto ni damu yangu. Nilichokuwa nakifanya jana ilikuwa ni content. Kuna watu mmeongea mara oh na mpango wa kumuua na nini, huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo nawaombeni mnaonihisi vibaya, mimi siko huko. Mimi siko huko wala sina nia hiyo na wala siwezi. Naombeni jamani, comment zipungue. Comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba na sawa nilichokiongea ni kama nimekosea sehemu fulani, na naomba mnisamehe kwa wale ambao nitakuwa nimewakwaza, maana kuna baadhi ya watu hawana watoto, na sasa hivi nchi yetu kama tunavyojua watoto wanapotea sana, watoto wanatekwa sana. Ila kwa mimi nilichokuwa nakifanya sio kwamba ni kitu ambacho nilichonacho mimi, yule ni mjomba wangu, nilikuwa nafanya vile kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, msije mkanifikiria tofauti, maana hii nchi ni ndogo jamani. Mkisema sasa mwanze kuongea hivyo mambo yanazidi kukua. Naombeni jamani mnielewe, mimi sina tabia hiyo wala sijui kitu chochote kuhusiana na hiyo. Nadhani tumeelewana jamani wa Tanzania. Comment ziwe ndogo, mimi sio muuaji, mimi sio yule, ni mtoto, ni mtoto wa dada yangu, ni mjomba wangu mimi, na pale nilikuwa nafanya kama comment. Naombeni na kama content mpaka nachapia mpaka kama content. Naombeni jamani wa Tanzania mnielewe, mimi siko hivyo, siko.
Yeah, so kijana ameamua aombe radhi na kufafanua zaidi kuhusiana na hicho ambacho amekifanya. Sasa huku pia upande wa pili ni kwamba tayari jeshi la polisi limeshatoa tamko kwamba kijana anasakwa. Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwa mfano, Dr. Kim amesema kwamba bwana, tulijua huku, anasema kwamba tuliokuja huku kutokana na tweet ya mheshimiwa waziri tujuane.
Unaona bwana, inasemekana kwamba mpaka mheshimiwa waziri ameingilia kati hili swala. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi nakuomba tu kwa ushauri wangu mfupi, hiyo video bora uifute, maana itakuletea madhara makubwa mno. Hata kama ni mwanao hupaswi kumtangaza hivyo. Mtoto je akipotea, ina maana kwamba kesi si inakuja moja kwa moja kwako? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kaka nakushauri punguza kunywa double kiki. Sasa umeshayatimba. Polisi kamateni. Haki ya Mungu da. Polisi kamateni hii nyumbu, sifa za kijinga TikTok sasa zinamponza aende akanyee debe. Haya, mambo yameanza kuwa serious. Okay, mtu mwingine anaitwa Mr B amesema kwamba bwana, polisi wanakutafuta, so ni better ukaenda ukajisalimisha wewe mwenyewe na ukaongea ukweli through though ukikamatwa kesi ni kubwa sana kijana. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba sawa. Kwa mtu sababu bwana, leo kaka utoboi Mafuele anakusubiri kituoni. Mambo hayo. Mtu mwingine anasema kwamba bwana, utaenda kujieleza yote haya polisi, maana umeshaona kwamba like na comment huku TikTok ni za muhimu sana, umejitoa akili sasa kitakulamba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kuanzia sasa huko chini ya ulinzi. Huyu anaitwa Rahma ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mama Gwajima ameisha kukabidhisha kwa polisi moja kwa moja. Kwa kifupi kijana umeyakanyaga. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema sasa hayo unayotuhadisia hapa TikTok nenda ukayaongee kwa Mheshimiwa Gwajima. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hapa wanamzungumzia sana Mheshimiwa Gwajima kwa sababu yeye ndiye waziri wa jinsia, watoto, wazee na makundi maalum. So hii ni sekta yake. Okay. Chris Town anasema kwamba bwana, acha kujieleza sana kaka. Wewe ni mchekeshaji kama wachekeshaji wengine. Fanya kazi. Huoni hakuna mtu wa kukuletea ugali nyumbani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana wewe jiandae. Umeisha jaa kwenye 18 za Mheshimiwa Waziri Gwajima. Kwa hivyo sasa mama ameshaanza mwaka na wewe. Umeona bwana? Haya. Mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa nini publicity unaonyesha mtoto namna hiyo? Unajua kabisa kwamba sheria ya watoto inasemaje kuhusiana na faragha za watoto chini ya miaka 18. Si mkalime tu, kwani lazima kila mtu awe ni content creator? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba oya, sisi tumekuelewa. Sasa wewe cha kufanya hayo majibu nenda tu kawaambie wale wanaokuhitaji ndio utawaambia haya mambo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba aende akaeleze hayo mambo polisi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndo kilichomkuta huyu kijana. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.